Tunashukuru wadhamini wetu GSM, tunashukuru wachezaji na benchi lao la ufundi, wamefanya kazi kubwa sana. Lakini wanachama wapo wengi walijitolea, na wengine kwa maombi na wengine physically wakisafiri na sisi. Mikoa yote tumetembea, mechi zote tumekwenda, na tunashukuru leo tumehitimisha jambo, japo michezo ipo mingine, lakini tumeshakamilisha. Leo sisi ni mabingwa wapya wa Tanzania bara katika ligi kuu ya NBC Premier League.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na huyo ni Godson Karigo. Hapa leo mambo ni mazito. Wanayanga wamefurika kama niko na miongoni mwa huyu ni mratibu pale, kuna mkurugenzi wa mashindano pale kunako klabu ya Yanga. Mkurugenzi ni roho ya mashindano yenyewe, na kwenye mashindano kwa maana ya ligi kuu mmeshinda. Mkurugenzi, mafaili yako yalikuwa yanasoma nini mwanzo wa msimu na unapokea vipi ubingwa?
Yaani tangu mwanzo wa msimu tulikuwa tuna plani, na ninapenda kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kama mkurugenzi wa mashindano, ili linakuwa lipo katika eneo letu. Tulitoka katika Champions League, tukawa tumebakiwa na kuna ngao ya jamii, pakawa na ligi kuu, pakawa na kombe la FA. Kwa hiyo tukakaa na benchi la ufundi wakaweka plani yao, wakasema vitu ambavyo wanavitaka, na sisi tu kama sekretariat tuko pamoja na uongozi tukajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba plani yao inaenda kama vile ambavyo wamepanga, na siku ya leo tunachukua ubingwa. Na ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna muda ilifika ilikuwa ni too much. Walikuwa wanataka kwa mfano friendly games zilikuwa kama 15. Hii ndo klabu ya kwanza Tanzania kufanya kwa msimu game za kirafiki 15, na wanatakiwa uarrange muda wote wanapotaka. Kwa hiyo lakini wenyewe walikuwa plani kichwani na leo tumekuja kuiona. Kwa hiyo kwangu mimi katika idara yangu ya mashindano hii inakuwa ni tuzo kubwa sana kwa hii kuipata katika maisha yangu ya mpira kwa muda wa miaka kama 7 hivi.
Kwa ufupi, mlikaa miaka 4 bila ubingwa, mnawaambia nini majirani zenu wajiandae nao kwa miaka mingapi?
Yaani mimi kitu pekee ninachoweza kusema ni kwamba kwa kuwa tumeshauonja, waitabidi tu sio wao tu na vilabu vingine vitusamee kwa muda mrefu kidogo hapa, wakati tunataka kutawala soka la Tanzania na baadaye tuanze kuchanua mbawa zetu Afrika, kwa sababu nataka tu nikwambie kwamba klabu ya Yanga ndio klabu bora Tanzania ya karne, lakini pia ni klabu bora na ya old ambayo ni ya muda mrefu Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo hiki inachofanya inastahili na Mungu atatubariki, tutatanua mbawa zetu.
Shukrani sana.
Asante.
Na watu wa Yanga leo wana furaha iliyopitiliza leo. Hata kama una shida zile ndogo ndogo, ukipiga mzinga mambo yanakwenda vizuri. Niko na mtaalamu wa makombora huyu, huwa anajiuliza miguu yake, nguvu ambayo yuko miguuni pale Zanzibar huwa anakula nini? Fei Toto, Faisal Salum, baada ya muda mrefu umekuja Yanga, umekuwa mchezaji mkubwa sana, lakini ubingwa ulikuwa ukiuona ukienda pembeni pembeni, umeusubiri kwa hamu kiasi gani ubingwa huu?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ubingwa huu nimeusubiri kwa hamu kwa sababu miaka 4 bila ubingwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ndio mara yangu ya mwanzo kuchukua ubingwa. Alhamdulillah.
Ulianza msimu kwa kufunga magoli yale ya makombora mwanzo mwanzo pale, kuna namna ambavyo ulipania kuhakikisha kwamba msimu huu ile kiu inakatika.
Ndio, kwa sababu kila mwana Yanga msimu huu alikuwa anataka ubingwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepambana kama sisi wachezaji na benchi la ufundi, tumechukua ubingwa.
Kwako ipi ilikuwa momenti nzuri zaidi ya kukumbuka msimu huu?
Ni ubingwa tu, ni ubingwa tu kwa sababu ni mara yangu ya mwanzo. Kwa hiyo nina furaha zaidi na zaidi. Kwa hiyo siwezi kusahau.
Sababu huu ni mchezaji ambayo anapasha kuwa na furaha sana. Tangu alikuja Yanga hajachukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana furaha kubwa kuzidi sisi wote hawa.
Inaonekana nyinyi ni maswaiba wakubwa sana. Tuibie siri, nini hasa
Huyu ni rafiki yangu sana tangu anakuja.
Huyu mwanangu wa Zanzibar huyu.
Rafiki yangu sana.
umemfundisha kutetema?
Haya, na yeye akanifundisha Kiswahili. Alafu akaanza kunifundisha kwanza matusi, alafu akanisaidia nikajua Kiswahili.
Na hao ni maswaiba wakubwa, Faisal Salum, Fei Toto pamoja na Fiston Mayele wakitoa siri za kambi yale ambayo pale Avic Town. Niko na CPA, hawa ni watu ambao wanataka uwataje kwa vyeo vyao. CPA Haji Mfikirwa, huyu amehudumu kwenye nafasi nyingi, amekuwa kaimu katibu, amekuwa anabadilisha nafasi, lakini yupo ndani ya klabu ya Yanga na mchango wake Kwenye huu ubingwa unaweza usionekane.